Nataka kumjibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Jana ametusi wananchi wa Kenya, mimi mwenyewe nikiwemo. Hapa kwa hii bunge nilisimama nikasema hadharani, ndugu yetu Bill Gates awasaidie wa Amerika. And I want to repeat today, Mr. Bill Gates, start by helping the people of America who are sleeping on the streets before you come with your scam vaccinations in this country. And we are not boarding. Those people who are boarding in Northeastern, that is their personal endeavors. We as the people of Kenya, we are against untested vaccinations in this country. We want President William Samoei Ruto, through the Ministry of Health, to give us an experimental vaccination in this country, not bring to us a scam. Kenya is not a dump site. And I want to repeat here today, watu sio wajinga bwana. Wewe tunajua umefanya PhD ambayo uliandikiwa thesis na jamaa wa Tharaka Nithi, na tuko kwa rada yako hiyo, tutaidisqualify ile siku tutachukua hii serikali, na sio ni uongo. Wacha tuchukue hii serikali mwaka ujayo, alafu tukuonyeshe. Na nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, watu wanasema sema hapa 2027, wewe fika 2027, ile mbio tunakimbia nayo, ile mbio tunakimbia nayo haiwezi fika 2027. Nataka kuambia ndugu yangu Evans Misati, IEBC by the time inafika mwezi wa tano, vile nilikuwa nimepeana ilani hapa mwaka uliopita, iwe imekuwa tayari. Iko wabunge hapa hawafanyi kazi. Leo hii bunge imechukua fursa hii kuanza kuita ma CS hapa, kwa sababu bunge letu halifanyi kazi. Sawa sawa. Juzi tulianza na kazi na mheshimiwa wa Treasury, Mheshimiwa John Mbadi. Next tunataka kuingia kwa mheshimiwa wa misitu na tabia nchi, hao wote tunataka kuwaita hapa. Mheshimiwa Aden Adan Duale aje hapa aeleze bunge la mwananchi ile mikakati ameweka katika Ministry of Environment. Namuona anatembeza Mheshimiwa Rais kule North Eastern, wanaanza kulaunch mambo ambayo haiwezi saidia wananchi wa North Eastern. Wananchi wa North Eastern wako na shida ya kiangazi. Wananchi wa North Eastern wako na shida ya maji. Wananchi wa North Eastern wako na shida ya mashule, wanasomea chini ya miti. Rais anaenda huko kulaunch mambo ya passport. Passport, my friend, katika hii nchi. Eh? We must as a nation, we must start with the best issues first. Tusianze na vitu ambavyo haziwezi saidia sisi. Sisi kama Wakenya tushamulika Mheshimiwa Rais na serikali yake. Wanataka kutumia North Eastern kama shortcut ya kureplace ile kura ambazo zimepotea za Mount Kenya. Wa mambo ile tumeona rais akisema jana, mambo ya kutoa, mambo ya vetting. We must conduct thorough vetting before you register as a citizen of this country, when you are at the borders of this country. We will not relent in the war against terrorism. The people of Kenya are being abducted in this country. And the president is here telling us he wants to invite Al-Shabaab through our borders, northeastern. We will not allow that. As the people of Kenya, I want to urge you, we will stick by the rule of law. Leo hii ninapata ujumbe kutoka kwa ile jasusi ambayo iko chini ya ground, inaniambia ya kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuongeza numbers kupitia kaunti za Northeastern, Marsabit, kule Moyale, Mandera, Wajir, Garissa, ilikuwa ni ile mambo ya 207 ilikuwa inaitwa stronghold. Nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, tuko macho, tuko na wewe pamba tu pamba. Safari hii hakuna kuepa. You will never run. You will hide, but you will not do what? You will never run away. Mheshimiwa Rais, nataka kuzungumza mambo ya Haiti. Jana nimekaa kwa nyumba yangu. No tu. Jana nimekaa kwa nyumba yangu, nimeona no tu. Nimeona members, kaidi namalizia hata. Jana nimeona askari wetu wanaendelea kupelekwa Haiti.
Ili hali we have a lot of insecurity in our country. Our sons and daughters, our brothers and sisters are being abducted, are being killed. Yesterday you saw in Nakuru Records, Odhiambo, who was abducted by KWS vehicle, is missing up to date. And the judge at the Nakuru Law Courts dismissed the case. There is no evidence showcasing that Odhiambo was abducted by KWS vehicle. Tunataka kuambia ile mahakama ya kwamba tutaelekea Court of Appeal na tutahakikisha familia ya Odhiambo kupitia mashirika mbalimbali na sisi wenyewe kama wananchi wa bunge amepata haki, ili Kenya tuwache mambo ya ukorofi, mambo ya ukora, mambo ya intimidation, mambo ya coercion lazima ikwishe Kenya hii. Nataka kuambia wananchi wa bunge, msiogope. Hii safari tumeanza ni safari ya kurekebisha Kenya. We are fixing the nation. In the morning, it's because I had a very big schedule. We had a version here that was doing about fixing the nation. Nataka kuambia wananchi wa Kenya, it is time we must fix our country. The issues we are facing as a country, we must deal with them on the spot. Issue nyingine nataka kuzungumzia mambo ya issue ya Mheshimiwa Rais ametusi wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Nataka kumwambia kitu moja. A whole president cannot stand on a live TV aambie Wakenya eti hao watu ni wajinga. Nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, watu wamesoma Kenya hii hata kushinda ile masomo ulipitia ya kitambo ambayo hatujui kama ofisi zao ziko wapi. Sisi tumesoma masomo ambayo tunajua ofisi zinaweza fanya kazi, venye hatutaki kazi. Nakwambia ukweli. Sisi tuko na ofisi zinaweza fanya kazi. Yeye leo hii tukiambia Mheshimiwa Rais na tuko mamlakani atakuwa jobless. Nakwambia hapa ukweli. Mimi leo hii nikitaka kazi na apply World Bank napata kazi. Naweza apply wapi? Napata kazi. Sasa na ndugu yangu hapa tuseme ukweli. So sasa hata iko mtu ameambia mimi ile kozi Mheshimiwa Rais alifanya zile ofisi kule University of Nairobi, zile madarasa kule Kabete zishafungwa. Sasa inamaanisha sasa mheshimiwa inamaanisha
Ujinga yenye mmeanza
so Mheshimiwa Rais, namaliza one minute. Haya, Bunge power! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Aenda siende? Aenda siende? Asante sana, naona sasa wananchi wako tayari. Huyu muungwana anaenda. Haya. Nataka kusema jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho, kwa sababu naona wale waungwana wanaotetea serikali wanaanza kuona ni tunafanyia hujuma. Sio hujuma, tunamwambia Mheshimiwa Rais afanye kazi kulingana na article tunasema kulingana na article 28 of the Kenyan Constitution inasema very clearly we must respect the dignity and integrity of the people of Kenya. So Mheshimiwa Rais, heshimu wananchi wa Jamhuri ya Kenya na wewe tukuheshimu kama rais, ili umalize wakati wako. Mwaka ujao tumeanza mchakato ya kukung'oa mamlakani. Asante sana ndugu zangu wa Kenya.
Can fix first of all ourselves. Na hiyo ndio kitu ya maana. Saa hii watu wanakuja hapa wanaanza kuongelea maneno ya PhD ya Daktari William Ruto. Yeye na hiyo PhD yake yenye wewe unaona kama ni fake, imemfikisha mahali penye hapo. Sisi we need to know how we can fix ourselves first before you fix this nation. Ndugu zangu, saa hii mnalia leadership. When it comes to election ya 2027, number one, hautapigia mtu kabla hajakupatia pesa. And the end unakuja kulilia hapa watu ya kwamba oh, huyu ni mbaya, oh, ni mzuri. Kwanza tukuwe na political manners among ourselves. Grassroots first of all. Ndio ukipiga kura jua ni miaka 5.
Kama itakuwa mbaya wala mzuri, utapasavia miaka ta. Mr. Speaker, you remind me 3 minutes ikiisha. I don't want to take a lot of time. Kwa sababu tumekuwa na hii notion ya kwamba election ikifika, hata MCA wako, you don't want to monitor your MCA, you are monitoring the president. MCA huyo ndiye anataka kuletea maji pale ya kukunywa. Wewe unataka president akuja kuletea pale maji. Wewe gavana yako amepewa pesa. Hiyo pesa imetoka kwa president pale juu. Umekataa kuenda kufanya namna gani? President ana release pesa. President ana release, as for release hiyo nini? Huyu waziri mwenye alikuwa hapa is the government. As for release hizo pesa, utaona magavana wakilalamika. So president ame release, your governor has not complained ya kwamba hana resource. Now you are coming to monitor the president. Jamani, ndugu zangu, hii ukatuzi ilikuja nini? Ilikuja kwa sababu hizo resources kuja karibu na sisi. Start monitoring from there, and when 2023 comes, tafadhali wacha kuangalia Ruto, angalia wewe mwenyewe kwanza. Ule mtu mwenye unapigania pale chini, utapigia kura akuwe kwa manufaa yako. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.